Mradi huu una kilomita 112.3 na umegawanyika katika sehemu mbili. Sasa hivi tuko kwenye sehemu ya kwanza kilomita 52.3, sehemu ya kwanza hiyo. Gharama ya mradi huu ni bilioni 100.84. Kampuni inayojenga barabara hii ni kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation Limited ya China kwa gharama ya bilioni 100.8 kama nilivyokushasema, na mhandisi anayesimamia sehemu hii ni kampuni ya Interconsult ya Tanzania. Hadi sasa mkandarasi ameshafikia asilimia 24 ya utekelezaji, ambapo yuko mbele kwa asilimia 1.5 kwa kulinganisha na programu yake ya kazi. Mradi huu utakapokamilika, kwanza utachochea uchumi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Pili, utasaidia kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji la Dodoma, kwa maana kwamba magari yale makubwa yote yanayokwenda nje ya Dodoma hayatapita mjini, yatapitia barabara hii, na kama mtu anaenda Arusha hahitaji kupitia katikati ya mji au kwenda Iringa. Kwa hiyo kwanza ni kupunguza msongamano, na pili pia mradi huu umesaidia kutengeneza ajira. Katika mradi huu tuna zaidi watu 1,000 wameajiriwa kwa hizi pakeji zote mbili. Na mradi huu ulianza mwaka juzi mwezi Septemba na utakamilika mwezi Machi mwaka 2025. Pamoja na miradi hii, tunayo miradi mingine katika mkoa wetu wa Dodoma ambayo inaendelea kusanifiwa ndani ya jiji la Dodoma kwa maana ya kujenga barabara za lami katikati ya jiji la Dodoma zaidi ya kilomita 45. Miradi hii mingine iko inaanza kutekelezwa kuelekea baadhi ya wilaya za mkoa wa Dodoma kama kule Mpwapwa ambapo tutajenga tena kilomita kama 50 za lami. Na sasa hivi kuna barabara nyingine inajengwa kuelekea hospitali ya Mvumi, jumla ya kilomita 25 kwa kiwango cha lami.
Hii ndio Chapride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.